Wewe unaweza kuwa mtu kama mimi? Hebu jiangalie juu mpaka chini kwanza, afu ndio uje kunifuata dada eti kwamba nakutaka. Nakuuliza wewe, sio nitolea macho kama fundi saka poteza mshale. Unaweza kuwa mtu kama mimi? Huna adabu wewe? Kwani huna wakubwa? Cheki kwanza shati ulovai. Na sasa umenunua 2000 Kariakoo wewe. Viatu miazima. Nywele zako zimekupanga utafikiri unacheza vanga vile. Afu unaweza kuja kunimiliki mwanamke kama mimi? We vipi? Tolee mikosi mimi.
Usiye karibu bwana. Karibu sana ila kwa kweli tilila. Kwa kukupa ukalie hilo dumu. Kwa sababu wageni sasa hivi nimeshindwa kuwakaribisha ndani, nimekukaribishia hapa hapa na ukalie dumu tiongeni na sababu za msingi. Unajua nyinyi wageni wengi sio wastaarabu, wengi sana sio wastaarabu. Kisturi cha 20 kuanzia juzi mpaka leo vimevunjika kabisa kwa sababu ya kukalia wageni mlivyokuwa sio wastaarabu. Ndani kule masofa yangu, ukiangalia masofa yangu yale, watu sijui miguu yao ina viwembe. Unamkaribisha mtu kistaarabu, pumzika hapa tiongee. Yaani lile sofa akifika pale kwanza anapokaa kaa, ustaarabu zero kabisa. Mtu anakuja kukaa kama yuko vitani, mara kaka hivi, mara kaka hivi. Mwingine anaacha katikati ya sofa anaenda kukalia katika nani zile vitego vyake. Ustaarabu ni zero distance. Mtu anakaa yani miguu ananyanyua hapo hapo, ukaaji wake yani baada ya kukaa katikati ya sofa kama ulivyomweka, anakaa hivi pembeni hivi, utafikiria na majipu. Akiona baada haitoshi haja kukera mwenye nyumba, anaenda kukalia katika ile nguzo ya sofa, anakalia tena, anakaa na sota sota hivi mpaka unamuuliza baba, umekuja kuanga au umekuja kwenye kikao? Ndio maana sasa hivi sitaki wageni ndani yangu. Sababu yani pale sitaki, yani bora tikae hapa hapa.
Bwana Gondo, bwana nimekuja hapa lala kunisema
Sikusemi wewe, lakini natoa mahana sasa. Nione mtu usione kwamba tumekukaribisha katika dumu leo unakalia dumu ukae ukijua kwamba wewe ndo mgeni wa mwisho kwangu kwa leo kuja, maana hapa sasa pamakeuka, yani hapa kauki watu yani kama hospitali ama kituo cha polisi yani. Haya, tuachane na yote hayo.
Basi sawa bwana Gondo.
Maana yasije wakanitoka likanitoka povu la watu wengine nikakupa wewe. Karibu bwana.
Bwana Gondo, mimi nilichonileta hapa. Jana na kuna binti yule Fatuma anayekaa nyuma nyuma pale yule Fatuma yule.
Fatuma.
Nimemkamata jioni. Bwana nimetukanwa. Nimedhalilishwa. Kama nimevuliwa nguo ndugu yangu. Nimetukanwa vibaya, nimebaba viuno.
Si Fatuma huyo.
Huyo Fatuma anayekaa nyuma nyuma pale.
Wewe ulimtongoza.
Jamani, nimemtongoza, nimedhalilishwa, nimeamua nguo zangu kama nimetoka wapi. Yaani na
Wewe Fatuma amekutukana. Yaani hapo Fatuma hajakutukana, yaani hapo ndo kama kakusifia sasa hivi au kakusalimia. Fatuma ana matusi bwana. Fatuma anatukana bwana. Fatuma kile kinywa kimehoza, kinywa kimehoza. Mtoto yani yule. Yaani weka kuonea huruma. Walio wanatukanwa mpaka wanavimba. Wanatukanwa mpaka wanatoka malengelenge. Mtu anatukanwa mpaka nywele zinanyonyoka.
Bana
Wewe umeenda kumtongoza, wewe umekalia kutikavu wewe.
mwana kingine kilichonileta tena. Nimepata binti moja anaitwa Aisha. Huyu Aisha anakaa ile nyumba kama ya Mwarabu, nyumba nzuri pale kwa pale. Hapo nyumba ile pale. Huyu Aisha.
Haitangu Aisha.
Anaitwa Aisha. Kwa maana wewe sababu jana nimepata wewe Fatuma na hii sauti yangu nayoiongea, nikaona mbona mwana fanani kwa Bwana Gondo akanitongozee. Najua sauti yako ile akakubali.
Wewe unamtaka Aisha.
Ndio. Wale wenyewe kuletea wewe.
Yaani umejikaza vizuri kabisa na akili yako unamtaka Aisha awe mke wako.
Na mimi nimekuja kwako.
Samahani. Kabla hatujaenda kule kuzungumza naye Aisha, mimi nitaenda vizuri, nitaufikisha ujumbe wako vizuri. Lakini kabla ya yote, mtu siku zote lazima ujiangalie. Sasa kujiangalia hivyo, yaani jitazame unapoenda, mnafanana, yaani wewe na Aisha tinafanana naye.
Mbona tunafanana? Tunafanana sana.
Usizungumze kwa sababu una hisia ya kutongoza tongoza, zungumza kabisa reality. Wewe na Aisha mnaendana, yaani kopi zenu zinaendana.
Mbona tunafanana? Tunafanana sana.
Hali ndani wewe hujajiangalia vizuri. Labda nikueleze tu kuhusu Aisha. Aisha ni mwanamke mrembo sana. Kila ni chuma, tena ni chuma cha pua, mwanamke mrembo. Tukizungumzia mwanamke mrembo ni Aisha. Mwanamke ambaye ameletwa duniani na Mungu kwa makusudi. Aisha hata akitokea mbali, yani akitokea mbali tu kule, kwa mfano namuona Aisha anakuja na memeleta. Alopo perfume unajua kama malaika fulani hivi. Aisha kakataa wanaume vigogo. Kakataa wanaume wenye pesa chambi. Hea. Kuna wanaume washaenda pale na ahadi ya kumnunulia ndege na kakataa kata kata kabisa kata kata. Aisha kuna mwanaume mpaka alimuheza kabisa kwamba Aisha, hata ukifa mimi ninakununulia pumzi mpya hii hapa, na kamkatalia kata kata. Sasa sembuse wewe. Wewe kwa kweli unanipa kazi ngumu sana. Yaani unanifanyia kazi ya ukombozi, kufufua kitu ambacho hakiwezekani. Ndio hapa wazungu wanapoleta ule msemi kwamba you cannot force yes to be no.
Sana na hamu ya
Usiwe na hamu. Usiwe na hamu, mambo ya hamu hamu hapa acha. Hapa nataka nikueleze ukweli kwa sababu unatituma mimi, unanipa kazi kubwa. Yaani sasa na Israeli ametuma kwenda kutoa roho hapo mgairi. Ndio maana tumekwambia wewe umejitazama kuanzia hapo utosini mpaka chini ya miguu yako, umejiangalia wewe uko fitness, yani una kidamu cha kuamsha amsha hisia za Aisha, yani unacho hicho. Sasa mdogo wangu una kilanka gani mpaka unaniagiza mimi? Umejiangalia vizuri, mbona una kilanka wewe?
Kana muhimu kuniponda au muhimu kufanya nini? Mbona hauna leo maneno makali sana?
Tisende mbali, tisende mbali. Tunaenda kwa mifano hapa. Hebu tabasamu, tabasamu. Una mama. Umeona sura yako sasa? Nzito, sura nzito, hata katika profile hauwekwi. Umejiona umbile lako?
Najiona ndio.
Ovyo ovyo. Yaani hapo yenyewe hakijulikani kisigino kiko wapi, goti liko wapi, mguu uko flat kama mua. Penzi utavaa na nani Aisha, hata bichi utaenda naye wewe? Kwa kifupi labda nikueleze, yani hapa mimi sasa ninachukua majibu ya Aisha, najitwisha mimi nakuletea. Yani kwa kifupi unatakiwa ukubali kitu kimoja tu. Wewe ni mfu uliye hai. Yaani kichukulia yani Aisha kama amekukatalia, yani kana jibu la kukataliwa.
Au namtaka wewe? Mbona haya maneno yamekuwa mengi sana na kutoka? Au unamtaka wewe?
Mimi Aisha kimtaka wa nini? Wakati gani? Mimi nakufanyia wewe elimination. Ujielewe, yani kaa na jibu kabisa moja kwa moja. Anza kuumia kabla hujaumizwa na Aisha. Unaiva. Wewe ufanani na Aisha. Aisha hawezi kuchukua kimburushuti kama wewe, ueleweki. Yaani wewe hata kuja duniani umefosiwa tu na mama yako. Wewe kuzaliwa utakuwa ufe huko huko tumboni, mimba yako ichopelewe huko huko. Yaani wewe duniani haupo. Yaani wewe umekuja kuongeza tu wingi wa watu na wewe uonekane duniani upo, lakini wewe hukutakiwa kuja. Uone hata sura yako inajikunja muda wote, mama yako kuforce kula kula ndimu ndimu na udongo udongo, umejifinyanga finyanga umekuja. Wewe Aisha uendani naye. Lakini mimi kama mjumbe sikudhalilishi, titaenda. Chukulia sasa mimi ndio kama Aisha sasa. Hapo umeshajibaraguza unanitongoza, ndio unasubiri jibu langu Aisha. Unasubiri jibu la Aisha sasa. Aisha. Mimi ndo Aisha sasa. Aisha katika uboha wangu. Nichukulie vizuri Aisha huyo. Kaka umeakanyaga. Kaka umeakanyaga. Hivi wewe unataka duniani mimi nizae kituko gani? Yaani familia yangu inaona kama mimi nimeolewa na nyani. Maana wewe sio mtu, wewe nyani. Sura yenyewe ngumu hiyo, utaweza kulea mtoto? Si unataka mtoto afe? Kaka kwa kifupi sikutaki. Koma. Narudia kaka. Kaka koma. Kuongea yenyewe tu CD kama imeganda. Yaani unaonekana huna bando. Siwezi kutembea na kituko kama wewe. Koma.
Yaani ni maneno ambayo mimi nimeshazoea, nimekupa kabisa. Yaani kubali ushakataliwa, yaani mimi naenda tu kupeleka ujumbe.
Sasa wewe Aisha unawe kule.
Yaani mimi nimetimua kama kivuli kuwa mwelewa. Asante bwana. Mimi nitalifanya zoezi lako sawa? Mimi sitaki wageni bwana, naenda bwana.
Aisha mwanangu. Kuna habari njema kabisa mwanangu.
Habari gani tena mama?
Nimekutafutia chuo. Nimekutafutia chuo mwezi ujao uende ukaanze.
Sasa kwani umenitafutia chuo bila kuniambia mimi mwenyewe?
Yaani mwanangu, unataka mpaka nikutaarifu na wakati maendeleo yako huko mwenyewe?
Mimi sitaki kusoma.
Hivi unafikiria nini hasa katika maisha yako ya baadaye?
Mama, mimi sina akili ndio maana sitaki kwenda kusoma.
Kumbuka kuna uhai na umauti. Kesho na kesho kutwa mimi Mwenyezi Mungu anaweza akanichukua. Hivi wewe bila kuwa na ujuzi wa aina yoyote itakuwaje lakini mwanangu?
Mama, tunaga baadaye. Mama, sitaki bwana. Mama, sawa. Mama, sitaki.
Sikiliza Aisha.
Bwana.
Aisha.
Sitaki bwana.
Aisha.
Yaani bwana ndio yupo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani Mungu hamtupi mja wake.
Ndio jambo la heri.
Unatakiwa umshukuru Mungu aliyekuwa juu.
Alhamdulillah.
Yaani sikufichi.
Ndio.
Wanaposema Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake ndo hapo. Wanasema Mungu akikupa kilema hakunyimi mwendo.
Mbona kama neema, kama
Ni jambo la, yani hapa ndio maana nasema ni jambo la kumshukuru Mungu kama ngekewa.
Bwana Gondo, ndio nakuamini. Nimekuamini kwa 100% ndio maana kwamba nenda kule. Na nijua lazima kubali kwa sababu umeenda wewe.
Kabisa.
Kamanda Bwana Gondo. Kama tunaongea sana. Kama yote kula chako kwanza.
Huo ndio wanaume sasa.
Kula chako kwanza. Wewe.
Bwana. Yaani sasa hapo sasa mimi ndo unanipa matumaini. Yaani hapo najisikia sasa kama mwanamuziki nipo katika bendi na kutabia.
Wewe MC unatundwa.
Peda yeye hivyo.
Wewe.
Peda yeye hivyo. Anatunza 10,000, anaongeza kikiti, anaongeza kikiti.
Niweke nikufe.
Weka.
Niweke nikufe.
Weka bwana.
Mimi nakuamini.
Aje huo ndo wanaume sasa.
Leta mautamu, leta mautamu, leta mautamu.
Kama zipo yeye anaendelea tu, ukisikia sasa wewe pedesha hawezi kutoa 11 wewe.
Sisi unapata wewe.
Sasa bwana, nikupe udambu udambu.
Leta, leta, leta.
Umeniagiza vizuri na hapa tikuleta tu mambo ya Taita Vedi.
Ndio.
Yaani mambo yanaenda vizuri.
Safi, safi, safi. Nakuamini.
Tulifika mpaka pale kwa kina Aisha. Kwanza akaniambia Gondo, listen. Mimi sitaki kutafuniwa.
Ndio.
Kwanza akaniambia speak English only. Nikamwambia don't go holla about it. Mimi natia vedi Kiingereza, ni Kiingereza kimetokea kwetu sisi Wasambaa. Sisi Wasambaa Kiingereza tunaongeza S tu. Ngwengwe. Nikamwambia my heart talk with you. Hiyo ndo.
Momo.
Kwa kabisa nakwambia. Nikamfikishia ujumbe wako salama. Sasa anachokiomba yeye, Aisha anachokiomba, anataka tionane na wewe uso kwa uso. Utaiva. Ila sasa tafadhali nakuomba, narudia tena, this is the last warning tunakupa, nakukanya. Kata hiyo. Usikiweke sana, kuwa smooth.
Kwa ni nyote.
Unaona mimi tu hapo naanza kupindisha pindisha.
Yaani ni hiyo umeshamaliza kila kitu na maana unaye namba yangu.
Wewe.
Kama ikula.
Wewe umesikia acha mambo ya kipuuzi wewe.
Namba mimi niyo umemaliza kila kitu, kumbe bado hujamaliza.
Wewe kwa hiyo wewe ulitegemea yule Aisha atakuwa maji mara moja ukitongoza amekubali tu hapo hapo.
Wewe nipe langu bana.
Kama ndio hivyo tunge wewe Jefo kazi ninayofanya mimi mkubwa bwana. Tusetano puuzi bwana.
Namba 10 yangu bana.
Na wewe nirudishie maneno ambayo umetipeka.
Nawe jiangalie mtoto wa kiume wewe, jikaze bwana.
Bwana naomba elfu yangu, bwana wewe hujafanya kazi yoyote bure.
Jefo, Jefo mambo ya kifara sitaki umeniagiza ujue wewe. Sasa mkutoe makofi mimi sasa mimi kubadilika dakika mbili au nimpigie simu sasa hivi nimwambie amegaili mtongozo wake.
Chukua basi.
Nirudi?
Hamna.
Chukua hela yako. Wewe nataka kuchukua.
Sitaki. Sitaki.
Nitakususia hela yako. Kwanza roho yangu ilikuwa inanituma kukurudishia. Majaribu tu.
Mwanangu Fahim.
Ndio mama.
Jana niliongea na mdogo wako kuhusu masuala ya shule. Nimemueleza mwanangu Aisha, nimekutafutia chuo mwezi unaokuja ukaanze. Lakini ndugu yako amenikatalia katu katu kabisa.
Lakini mama, mambo mengine hata wewe unasababisha.
Nasababisha kivipi?
Kwa sababu Aisha ni mtoto wa kike na mara zote amekuwa akishinda na wewe nyumbani. Wategemea asipokuelewa wewe atamuelewa nani mwingine?
Mwanangu, hayo sio masuala ya kunilaumu sasa hivi.
Sijakulaumu lakini
Ila
nimekwambia tu mama yangu. Na isitoshe hata mimi nimekuwa nikiongea na Aisha mara zote sana kuhusu swala la elimu. Nimekuwa nikimsihi kila wakati lakini anashindwa kunielewa.
inachopasa mimi nawe tukae tujijadili huyu itakuwaje kuhusu masuala ya shule.
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa sababu Aisha ni mdogo wangu. Nitajitahidi, nitamweka chini, nitamuelewesha.
Sawa, naomba ujitahidi. Alafu hivi hili swala la biashara linaendeleaje?
Biashara inaendelea vizuri. Na nimeongea na rafiki yangu
Unajua mimi simuelewi kabisa mama. Mama hawezi akanitafutia mimi chuo bila kunishirikisha. Mimi kwa sasa sipo tayari kusoma. Na sifikiri kusoma kabisa. Nini bora hata mama hela zake kama hazina kazi. Angenipa mimi nifanyie biashara mimi na wewe, lakini sio kunipeleka mimi chuo. Mimi sipo tayari kusoma. Kwa sababu nina mambo mengi sana kwenye akili yangu.
Aisha, labda mpenzi wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya mambo yote yataisha. Sawa?
Najua.
Na kisha tapambana hadi ya uwezo wangu na naamini nitakuoa.
Nakupenda.
Usijali wewe, kwa sababu nakupenda sana. Sawa? Usijali, mimi na wewe tena.
Aisha, njoo. Chukua kiti kaa. Mtoka hapo sasa.
Kwa rafiki yangu.
Na hicho mguuni ni nini?
Kaka huyu si urembo tu.
Lembo. Poa. Kilete. Lete basi. Hivi unataka kusoma au hutaki kusoma?
Yaani kaka bora hapo hapo vuongea yani. Kaka, mimi sitaki kusoma.
Unasema?
Mimi sitaki kusoma kaka.
Hivi una akili sawa sawa wewe?
Ndio.
Uko sawa? Hivi hujui kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha au elimu ndo your future life? Maisha yako ya baadaye ni elimu. Hivi unategemea wangapi kwenye ulimwengu ambao hawajasoma unaojua wewe ni wapumbavu alafu wana maisha mazuri?
Kaka, mimi sina akili ndio maana sitaki kusoma. Alafu mimi naona mama atatupa hela yake bure. Si bora tufanye biashara nyingine tu.
Hivi unajitambua kweli mdogo wangu? Unajielewa?
Sure.
Unaijua faida ya elimu wewe? Nisikize kitu kimoja mdogo wangu. Wote waliofanikiwa kwenye ulimwengu walizingatia sana elimu. Na isitoshe hata marehemu baba kuacha mali zote unazoziona, nyumba nzuri kama hivi, gari za kutembelea, alisoma.
Alijua umuhimu wa elimu mpaka anafikia hatua sisi wanaye atuache na maisha mazuri. Inategemea wewe maisha yako baadaye na familia yako yatakuwa vipi kama ukusoma.
Kaka. Sasa mimi nikwambia mimi sina akili jamani. Lakini kaka, ngoja nikupe kitu kimoja. Wewe ongea na mama. Ile hela kunipeka mimi chuo, wewe chukua ingiza kwenye biashara zako au unaonaje? Wewe ingiza tu kwenye biashara zako.
Nisikize kitu kimoja mdogo wangu. Unajua kwenye maisha matokeo mazuri ya kesho yako inategemea umeiandaa vipi leo yako. Sawa? Tengeneza leo yako ili upate matokeo chanya kwenye hiyo kesho unayosubiria.
Yaani kaka bwana mimi nikajua utanisaidia, kumbe naye kama mama tu.
Aisha. Aisha. Mimi nimekuja unajua. Kidogo leo nimpata hofu. Shida yangu mimi nataka ule dogo.
Dogo
J4.
Ile ya mshikaji ambaye anatembea na dadako?
Yes. Unajua wewe ndio mtu wangu wa karibu sana.
Kweli.
Na ndio maana nimekufuata wewe direct kwamba unielekeze walau nipajue. Kwa sababu inafika kipindi dogo amelipiwa kila kitu chuoni. Na next week anatakiwa aende shule. Lakini hataki kusoma kwa sababu ya yule mshikaji. Familia sasa iko tough fulani, ugomvi kila siku mzee. Hebu nisaidie kwenye hilo ndugu yangu.
Yaani kiukweli ndugu yangu sikufiche. Yule mshikaji namuona tu, ila kwao mimi sijabahatika hata siku moja kwenda.
Unategemea tutampata vipi?
Mara nyingi kuna sehemu anapenda sana kukutana. Kama itawezekana tukaungana kwa pamoja tukaenda, saizi huenda tukawakuta.
Licha ya kukutana, lakini tufanye kitu kimoja. Na imani unaweza kuwa na chembe chembe za huyo mimi kumpata. Kwa sababu shida nataka nifike kwao, nipajue kwao tu. Nitakapofika kwao, hayo mengine yote nitajua mimi nafanya.
Okay basi, haina shida. Mimi kama nilivyokuambia, mimi niko bega kwa bega na wewe, tushirikiane tutamaliza.
Hakuna shida. Kwa ndio hivyo, fanya hivyo mzee. Yaani nipajue kwao tu basi.
Ila nini?
Sababu anamchanganya sana dogo. Dogo anashindwa kusoma. Na bi mkubwa akashalipia ada, next week inabidi aende chuo.
Basi usiwaze.
Okay?
Usiwaze.
Poa mwanangu, hakuna neno.
Jefo! Jefo! Mbi! Hey, mama.
Vipi Gondo?
Mungu.
Vipi?
Jefo, Jefo, Jefo bwana. Jefo bwana. Mungu bwana. Hamna bwana, kuna namna. Hebu nyanyua mikono yako juu.
Iya.
Salenda kwanza. Na kucomment kwanza. Huna kibunda wewe?
Oh, wewe askari au? Nini bwana?
Hebu luka luka luka. Havianguki vitu, havianguka Jefo bwana.
Mbona askari?
Mungu, Mungu Baba, wewe uliyeumba ulimwengu huu na dunia yako nzima Baba. Kweli Mungu hamtupi mja wake jamani.
Wewe sielewi nini?
Jifo. Jifo wewe kukubaliwa na Aisha wewe.
Unasemaje?
Yaani ule usemi wa wanawake mwalimu wao kipofu leo ndio timia. Mimi sio kipofu tupu. Yaani walimu wa wanawake hawa jamani jamani.
Nini?
Jamani Aisha, jamani kaamua kuchukua ili dampo jamani. Kwa kazi gani J4 ya kumpata Aisha wewe?
Nani amenikubali ananipenda baba.
Mimi tena hofu na wewe.
Ukuna nini?
Hapa katikati hapa uliondoka wewe ukaenda kwenu, uongo kweli? Niambia kweli wako.
Nalifanya kazi zangu za kuzibua vyoo, kusima nini, ndio kazi zangu hizo.
Aisha mama, umekubali kuolewa na mwanaume mzibu wa vyoo. Aisha umeona kinyago kuliko kukiacha pembeni. Aisha ameamua kuja na kukaa na kinyago wewe ndani. Tumeamini ule usemi wanaosema gundi haigandi katika chupa yake.
Itate nane we. Wanawake mmekosa wanaume duniani. Kaacha mahandsome boy wote. Kaacha wanaume wenye pesa, kaacha wanaume wenye magari. Amekukubalia kituko wewe au anaishi nawe kwa njia ya msaada tu? Wewe umeroga wewe. Mimi nataka kuhakikisha tu umbea wangu umefanya kazi.
Umefanya kazi, nimekubaliwa. Karibu nyumbani.
Haya, asante bwana.
Karibu nyumbani.
Mimi ninakutakia maisha mema.
Amina.
Hongera na dawa zako bwana.
Karibu nyumbani bwana.
Hapana.
Nini?
Hapana, asante bwana.
Karibu bwana pole nyumbani.
Asante.
Wambea bwana, yaani mzee akamjua. Ndio aibu, ona naona aibu. Twende nyumbani.
Aisha.
Ona.
Mami.
Mwanangu.
Naona unaendelea kuyapima macho yako hapo.
Mwanangu, wewe si unajua tena macho ya kizee tunapitia pitia.
Hujazeeka mama yangu eh? Mama kijana.
Bado.
Okay.
Leta bado.
Sasa mama, nani yule nilimwagiza Brian? Nilimwambia apitie hapa, hajapitia?
Bado hajaja.
Okay. Lakini na jambo la msingi sana.
Swala lipi hilo?
Kuhusu mwanao. Huyo Aisha. Lile swala lake nimelifuatilia kwa undani zaidi. Na nimepata sababu ya kwamba kwa nini yeye hataki kusoma. Hataki kusoma kwa sababu na hataweza kusoma kama kajiingiza kwenye haya mambo.
Zipi tena hizo sababu?
Mwanao ameanza mahusiano.
Unasema kweli?
Sasa kama ameingia kwenye mahusiano hataweza kupata elimu iliyo sahihi. Kwa sababu huwezi kushika vitu viwili kwa pamoja.
Hivi hayo unaongea yote ni ya kweli?
Namaanisha. Na isitoshe kinachonsikitisha sana na kuniumiza kichwa, yani bora hata mtu mwenyewe angekuwa anaeleweka. Yaani mtu ambaye hana hadhi ya familia yetu. Mtu haeleweki. Ni kakiuni tu kamoja, yani kafupi fupi hivi kauni kaokota mtaani, tunataka kaingize humu. Kweli jamani?
Unajua ndugu yako anataka kutia aibu.
Na hii aibu mimi siwezi kubali nayo. Mtu elimu hana, pesa hana. Yaani nikapo kaona yani muda wote miguu kako vumbi nini. Mimi sema mama, kwa kweli mimi sihitaji. Mimi sitaki kutiwa aibu. Mimi nakaa mtaani huko watu wanaponijua eti dadake Fahim yule anatoka na mtu ambaye eleweki.
Kweli kabisa. Kweli kabisa unazungumza.
Mimi ili mama silihitaji. Mimi silihitaji kabisa, sikubaliani nalo. Ongea na mwanao vizuri.
Aisha! Wewe Aisha!
Nakuja.
Unafanya nini uko ndani lakini wewe? Hivi kweli una akili timamu wewe? Nakuuliza wewe, hivi kweli una akili timamu?
Sasa kaka unamwambia nini mama sasa?
Aisha, mara zote umekuwa ukataa kuhusu shule. Sawa? Na ukatoa sababu, huenda sisi tukawa tunajaribu kuifikiria labda tungeielewa. Lakini kumbe tumegundua kwamba sababu yako haina mashiko wala sababu za msingi. Wewe hutaki shule kwa sababu umeshajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kauni kamoja huko. Yule ni kibaka mwenzio, sio mmeokotana wapi na yule kibaka? Unakuja hapa mimi sitaki kusoma.
Hivi kweli una akili wewe? Nakuuliza wewe, una akili kweli timamu wewe?
Mama.
Mimi naumiza akili yangu. Silali usingizi kwa kukuwaza wewe mwanangu usome uwe na maisha mazuri. Kweli umeanza maisha ya kimahusiano?
Ila mama mzuri tu.
Mzuri?
Mama inauma.
Unasemaje mzuri?
Lakini mama ana hela.
Pumbavu wewe. Ana hela kushinda mimi mamako nakusomesha?
Mama.
Hivi una akili kweli wewe? Hichi kichwa chako kweli, hichi kichwa. Hichi kichwa. Sasa nakwambia hivi, sitaki kusikia upumbavu huo. Nakwambia mimi nitakuumiza.
Lakini mama
naumiza akili yangu. Silali usingizi kwa kukwaza wewe. Kumbe wewe ni mpumbavu mjinga mmoja kabisa wewe.
Lakini mama nimempenda.
Unataka kunipenda mimi wewe? Ushanielewa?
Lakini mama ni mbaya.
Yake nini mjinga wewe?
Mjinga mmoja usiokuwa na akili wewe. Hivi huyu mtoto kweli ana akili huyu? Anataka kunitia aibu mimi mtaani.
Na mimi nakwambia sasa, mimi aibu sitaki. Umeona mwanao? Nimemwacha hapa, nimemwacha kwa sababu mimi nikimshika nitamuumiza. Mimi ujinga sitaki.
Unajua nini Jifo?
Na mimi mpenzi wangu Aisha.
Jana nimegombana sana na mama. Na amenipiga sana kwa ajili yako.
Mama huyu mama.
Mama.
Pole sana Aisha.
Asante, lakini nimekutetea sana kwa kuwa nakupenda. Na nataka nyumbani ukajitambulishe. Na kakaangu na mamangu wote wamekubali.
Aisha, serious. Mama haubali. Shemeji yenyewe, shemeji msanii. Shemeji mkorofi.
Achana na kakaangu wala mamangu kwa sababu mimi ndio nakupenda sio wao.
Ndio maana nakupenda Aisha. Nakupenda sana.
Kwa hiyo unaenda kujitambulisha.
Sasa sababu kama swali imeenda safi, mama amekuwa fresh. Jumapili.
Jumapili?
Jumapili kwa
Jumapili mbali.
Unaona pia. Tunafanya Alhamisi.
Sawa.
Ukitaka kuamini kwamba masuala ya mpira sasa ndo yamekwisha, masuala ya kubeti ndo hapa. Yaani hii hali ndio imetufanya yani tumekwisha kabisa, watu tulifanya ile ndo nini? Ile ndo mitaji. Tukiamka asubuhi mikeka. Tukiamka asubuhi betting. Ndio baba, sasa sina hata shilingi 100 mshikaji wangu.
Na wewe mchezo wa draft wewe. Pa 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 umeliwa.
Wewe ushawahi kusikia mchezo draft watu wanabeti? Ushawahi kusikia hivyo? Hata hiyo michezo ya kizee.
Mara tangu mboni. Pana mimi kuna mtu mmoja ananichanganya akili hiyo. Nimempenda sana anaitwa Aisha
Baba tulia sasa nikwambie. Hizo habari nilizipata za chini chini, lakini nikataka nipate uthibitisho kutoka kwako. Baba, yule binti hakufai.
Wewe mnafiki wewe mvua wewe.
Wakongwe wa mtaa huu tunamjua yule binti. Yule binti mzee baba mboga saba. Mboga saba, wewe umekula ugali mchicha dagaa, yule kwao mboga saba masotojo.
Tangu mboni umekuja kuniponda au umekuja kunipa ushauri mzuri?
Mzee baba, chakula chako wewe ni miogo. Nisipokuambia mimi atakwambia nani mshikaji wangu? Hebu jiangalie afu niangalie na mimi mshikaji wangu. Niangalie jinsi nilivyo. Ninavyonyuka pamba na demu yule kanichomolea. Itakuwa wewe mshikaji wangu hizi vigo vyako vya mtumba.
Ona maana kumbe umemtaka wewe mule.
Baba nakwambiaje, sio kumtaka tu, nishamfuata. Kuna kumtaka na kuzungumza naye. Nishazungumza naye na kanichomolea.
Kana kumbe yaani umesikia, yaani mimi kazi ni rafiki yangu wa maana sana, nimekuja kunipa ushauri mmoja kunipa upumbavu.
Itakuwa wewe.
Alivyo tembea na tembea sana mimi wewe tembea.
Baba, ile ndio kweli nishakwambia mimi. Mimi nakwambia sasa. Wewe ninunie nifanyaje kweli ndio nishakwambia.
Unaniambia nini?
Aisha mwanangu, itabidi ukamlete mchumba wako nije nimuone hapa. Umenielewa mama?
Ndio mama.
Na vile vile eti sio kama unaenda huko unaolewa ukasahau pia hata kusoma. Kwa sababu uelewe kwamba kusoma ndio msingi wa maisha mwanangu. Umenielewa? Kwa sababu kesho na kesho kutwa mwanaume ni mwanaume. Utaenda huko leo kwa kupenda wewe, kesho atakuacha, atachukua mwanamke mwingine. Wakati huo wewe una mpangilio wote wa maisha. Utakuja kuadhirika mwanangu baadaye. Kwa hiyo mimi ninachokuhusia mwanangu ni hicho tu. Uende kwa mumeo na vile vile ukaendeleze masomo. Sipendi kuona mwanangu unaadhirika, sipendi kuona mwanangu unanyanyasika. Utakapoadhirika wewe ndio nitakapopata mimi aibu mama yako. Nadhani umenielewa mwanangu.
Ndio mama, nimekuelewa. Na nikiolewa nitasoma.
Sawa sawa.
Ila kuna sehemu naenda kuona wewe kidogo.
Sawa mwanangu.
Baadaye mama.
Haya mama.
Nahisi Mama yako hatanielewa.
Kwa nini?
Najua kwa sababu hali nilionayo na maisha nilionayo na jinsi nilivyo tu. Nahisi kama kanikataa.
Nishakwambia kwamba mama yangu na kaka yangu wanataka kukuona. Na mama yangu ana tabia kama hiyo. Mama yangu anaangalia mtu ambaye ananipenda na kunijali, na yule ambaye ananipenda kwa dhati. Nahisi naye ananipenda kwa dhati.
Mama yako mimi nahisi mkali. Mama yako najua atanizingua, naamini hilo.
Usiogope. Wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa uonyeshe wanaume wako na ujasiri wako mbele ya mamangu, uonyeshe kama kweli unanipenda na kunijali. Kwa hiyo sasa kwa nini uogope?
Haya bwana, mimi nakupenda wewe. Kwa sababu nimekupenda na nakupenda.
Sawa, nakupenda.
Pia.
Mama na kaka, nataka niwatambulishe mchumba wangu mtarajiwa. Ni huyu hapa. J4. Huyu ni kakaangu na huyu hapa ni mama yangu. Kwa hiyo jisikie huru, jione kama vile uko nyumbani.
Oh, mama mkwe, wewe shemeji yangu.
Lakini kama una chochote cha ku Mama.
Hebu sikiliza kwanza. Hivyo kweli mwanangu una akili wewe?
Mama, mbona mzuri tu Mimi nimempenda hivyo hivyo lakini
Yule mwanaume gani wewe? Hebu kwanza muangalie yule mwanaume. Utafikiri mlinzi vile.
Mama, ndo maana gani hayo?
Hivi mtoto wewe kweli? Hivi wewe kweli kabisa, kweli kabisa umetafuta mwanaume ndio umeletea yule. Hivi kweli wewe mpumbavu? Una akili kweli wewe? Sina kuuliza unatolea macho kama mjusi kabana na mlango manake nini? Hivi wewe umejiona kabisa umezunguka ukaona nyumba hii ndio kuja kutafuta mwanamke, si ndio?
Ndio.
Unavyojiona unafanana na mazingira ya nyumba hii ili uje kumwoa binti yangu.
Amefanya mfanyaje mama?
Umefanyaje yule uliyofanya? Sasa nakwambia hivi, ukome tena ukomae, ushike adabu yako. Mwanamtoka pabaya wewe. Mwanzo na mwisho leo nisikuone katika nyumba hii, umesikia?
Ndio mama yangu, nimekuelewa mama.
Mama wangu wewe muangalie kwanza. Hata kusema kwenyewe uwezi. Hakuna unataka kumwoa binti yangu mimi. Hivi niangalie kwanza mimi jinsi nilivyo. Naweza kuwa mama mkwe wako mimi wewe? Na wewe kuwa mimi mama mkwe wako? Mpumbavu mkubwa.
Mama, mama, mama.
Wewe utakuwa mwanangu.
Mama. Mama! J4. Mimi sikujua kama mama angekufanyia vyote vile. Wakati yeye ndio aliniambia nikupeleke.
We. Hayo ndio umetaka wewe. Nilikwambia mimi sitaki kwenda kwenu kule. Au umetaka mimi na ilifa kwenu nyumbani kwenu, ndio? Au umefurahi na ilifa nimefanywa.
J4, hujasema peke yako. Hata mimi pia na mimi nimedhalilishwa.
Umezalishwa nini wewe? Umezalishwa nini? Wewe ni mama yako. Nimefanya matusi, nimefanya nini, nimeamua fanya nini? Yaani sielewi yani, fanya nimekumbwa nimetolewa nje. Naona uko mama ni gani hapa?
J4, lakini
Yaani wewe na mama yako leo ni mmoja hiyo.
tena mimi tena jamani, ngoma na mama yangu mimi letu moja ningekupeleka wewe.
Kama usiongee. Mdau pale najua uende kwenu, sitaki kuona hapa. Sitaki kuona hapa, nenda kwenu. Nimekwambia nenda nyumbani kwenu, sitaki kuona hapa. Nenda kwenu huko. Nenda nyumbani kwenu unaniangalia nini?
Yaani sikutegemea kama mama yangu angefanya kitu kama kile. Amekubali mwenyewe nimpeleke J4. Nashangaa nafika pale anamchamba na kuanza kumdharau. Yaani nimechukia. Nimechukia kama nini yani? Sikumtegemea.
Hivi unajielewa kweli wewe? Una akili wewe? Au unapagawa siku hizi? Yaani nikajua unaletea stories za mtu gani sijui wa maana. J4. Mbona umemng'ang'ania J4 wewe? J4 ana nini? Wewe mbona ni mrembo sana? Alafu J4 sio mwanaume wazi yako. Kwani hupendi kunielewa?
Sakina, wewe hujui mapenzi eh? Hujawahi kupenda eh? Mbona J4 mzuri jamani? Kwanza handsome, mimi namuona tu mzuri, sijui kwa wewe.
Wewe mzima kweli wewe? Au unapagawa? Hivi kwa mwanaume gani pale? J4 kwa kipi alichokuwa nacho hasa? Mbona wewe shoga yangu ni mzuri sana?
Sakina wewe hujui tu. Sasa nimempenda. Nimempenda kutoka moyoni. Wewe Sakina wewe jamani.
Mwanaume mfupi, aeleweki, sio mbele, sio nyuma. Mwanaume atikisiki wala chezi chezi. Wa nini? Wanaume kibao wenye pesa zao hapa mjini. Tafuta fursa.
Wanaume wapo ndio wenye pesa zao, lakini mtu unaona ana pesa na hajui mapenzi. Nampenda yule anajua mapenzi Sakina.
Hivi unajua unanikela? Hizo habari za mpumbavu mwenzako. Tena wakati mwingine kama huna stori za kupiga na mimi ni afadhali ukaenda.
Yaani mimi nikajua hapa nikija hapa Sakina nikwambie mambo yangu utakuja kunisaidia au utakuja kunishauri, lakini wewe kama kaka yangu na mama yangu. Ndo kwanza yani wewe ndo kwanza na wewe kabisa yani. Basi sawa.
Wewe akili una. Wewe.
Aisha. Aisha. Umetoka wapi?
Kwa J4.
Kwa nani?
Kwa J4.
Kwa jani? Hivi wewe una akili timamu? Unashindwa kubaki hapa nyumbani kufanya mambo ya msingi, unashindwa kusoma upate elimu kwa ajili ya maisha yako. Unasema J4, who is J4?
Hivi. Unanyanyua mikono yako na kunipiga mimi?
Ulitaka nikufanye nini?
Sikiza nikwambie wewe. Umtaki J4, unanitaka wewe? Unanitaka wewe nakuuliza? Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Kunyanyua mikono yako na kunipiga. Tena. Mpumbavu
wewe.
Hivi wewe umejiona kabisa umezunguka ukaona nyumba hii ndio kuja kutafuta mwanamke, si ndio?
Ndio.
Unavyojiona unafanana na mazingira ya nyumba hii ili uje kumwoa binti yangu?
Mama, nimefanyaje mama?
Umefanyaje? Unajua ulifanya? Sasa nakwambia hivi, ukome tena ukomae, ushike adabu yako. Mwana mtoka pabaya wewe. Mwanzo na mwisho leo nisikuone katika nyumba hii, umesikia?
No mama yangu, nimekuelewa mama.
Mama wangu wewe muangalie kwanza. Hata kusema kwenyewe uwezi. Hakuna unataka kumwoa binti yangu mimi. Hivi niangalie kwanza mimi jinsi nilivyo. Naweza kuwa mama mkwe wako mimi wewe? Na wewe kuwa mimi mama mkwe wako? Mpumbavu mkubwa.
Mama, mama, mama.
J4. J4. Poa babu. Vipi mshikaji wangu, mbona kama uko sawa?
Kwani siko sawa. Kilichonitokea leo kwa kina Aisha, huwezi amini, sijawahi kuipata kama Aisha.
Aisha huyo huyo ambaye wewe unampenda.
Aisha huyo unayempenda mimi, Aisha huyo nakwambia.
Sasa mshikaji wangu, mimi si nilikwambia mimi yule demu hakufai.
Mwana nimeenda kwao. Nimetimuliwa kama mbwa na mama yake.
Naanza kuamini sasa, unaamini maneno yangu, sio? Nilikwambia mimi ile siku yule demu hakufai, yule demu achana naye. Alafu yani kwa haraka haraka mimi nikwambie sawa? Inawezekana yule demu akawa anakupenda, lakini familia yake ndio shida.
Na yule Aisha ananipenda, tena ananipenda kuliko familia yao. Familia yao shida.
Mimi nilienda nikajaribu pale. Mimi nimekataliwa, itakuwa wewe mshikaji wangu. Yaani wewe yule demu achana naye kabisa. Sema hem tuache hayo. Vipi kuhusu biashara yetu tunaanzisha?
Biashara yetu ipo safi, inaendelea vizuri, tena safi, umeona? Ila siku ngapi ngapi hivi? Kama siku ya leo Sio nzuri.
Pole sana mshikaji wangu. Wewe hayo achana nayo. Hayo yashapita.
Mwanangu, haya mahusiano ya mdogo wako na bwana wake yataishia wapi? Kwa sababu mimi mpaka dakika hii sipendi kusikia kwamba Aisha na bwana wake sijui nani sijui nani, mimi sitaki kabisa.
Mimi naona mama wewe unalipenda.
Kivipi?
Kwa sababu nashangaa hata unavyosema huyu Aisha na kuhusu bwana wake. Yule sio bwana wake na hawezi kuwa bwana wake. Kale kavurana kauni kale. Mama, mimi hilo swala sikubaliani nalo hata kidogo. Hakuna kitu.
Hapo utakuwa umeongea na utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Kwa sababu anataka kutia aibu sisi mtaani.
Mimi najua nini nitafanya. Nitahakikisha yule anakaa huku na yule anakaa huku na yule atanyooka ataenda shule. Hakuna kitu kingine.
Sasa jitahidi kwa hilo mwanangu.
Yeye nani? Yeye mtoto mdogo tu tushinde sisi. Wewe mama yake na mimi ni kaka yake. Kama asipotusikiliza sisi atamsikiliza nani?
Yaani imekuwa mtoto hataki kusoma kwa sababu ya mapenzi.
Wewe yule sijui kamuokota wapi. Na ndio maana mimi siku alipokuja tu niko na bwana niinuke. Maana ningeendelea kukaa hapa na ingekuwa mengine. Niko na bwana niinuke taratibu nijiondokee. Sababu siwezi nikakaa mimi
Na lengo na mazumuni yake naona kutufezesha tu sisi hapa.
J4. Mimi mwenyewe imeniuma kama vile vikuuma wewe. Sikutegemea kama mama angeweza kukuzalilisha vile. Naomba unisamehe mimi. J4.
Usiniguse. Ongea ndio kuweka.
Unajua mamangu anachagua mwanaume ambaye mimi kunioa. Mamangu anataka anitafutie mwanaume ambaye mwenye hela, mwenye magari, mwenye majumba. Lakini hayo sio mapenzi. Mimi namtaka mwanaume ambaye tunaweza tukaanza wote maisha. Sio ambaye mwenye magari na majumba. J4, mamangu anasema wewe ni mlemavu. Mama yangu anashindwa kutambua kwamba mapenzi sio pesa wala sio ulemavu. Mapenzi ni vile unataka yawe. Na mimi nakupenda kwa dhati.
Nimekuelewa.
Sasa mbona unaongea kama vile hutaki? Sio kawaida yako. Ina maana hujanisamehe?
Mimi nakuelewa, nimekusamehe.
Vipi mdogo wako?
Achana naye kashiba.
Aisha mwanangu, itabidi ukamlete mchumba wako nije nimuone hapa. Umenielewa mama?
Ndio mama.
Na vile vile eti sio kama unaenda huko unaolewa ukasahau pia hata kusoma. Kwa sababu uelewe kwamba kusoma ndio msingi wa maisha mwanangu. Umenielewa? Kwa sababu kesho na kesho kutwa mwanaume ni mwanaume. Utaenda huko leo kakupenda wewe, kesho atakuacha, atachukua mwanamke mwingine. Wakati huo wewe una mpangilio wote wa maisha. Utakuja kuadhirika mwanangu baadaye. Kwa hiyo mimi ninachokuhusia mwanangu ni hicho tu. Uende kwa mumeo na vile vile ukaendeleze masomo. Sipendi kuona mwanangu unaadhirika, sipendi kuona mwanangu unanyanyasika. Utakapoadhirika wewe ndio nitakapopata mimi aibu mama yako. Nadhani umenielewa mwanangu.
Ndio mama, nimekuelewa. Na nikiolewa nitasoma.
Mama. Mama.
Wewe mwanangu.
Mbona uko mbali kimawazo? Tatizo nini?
Huyu dadako Aisha ananiumiza kichwa sana tena sana kabisa.
Sasa muda wote umekaa hapo umejinamia. Nikajua labda unafikiria mambo mengine, unafikiria kuhusu Aisha? Bana, habari za Aisha achana nazo. Aisha atakuumiza kichwa mama.
Mwanangu, siwezi kuachana naye. Mwisho wa siku atakuja kunywa sumu bure, nije kupata hasara mimi. Kwa hiyo cha msingi nimemkubalia. Mwache amwite bwana wake, waje hapa niwape baraka, waoane, wakafanya maisha mbele ya safari.
Rahma.
Yes.
Samahani kwanza kwa kupoteza muda wako. Lakini nimekuita hapa na mambo mawili au matatu kuhusu ndugu yako Aisha.
Ndio.
Aisha amekataa kusoma. Amekataa kusoma kwa sababu amejiingiza kwenye mahusiano. Na naamini hata wewe hayo mahusiano unayafahamu.
Ndio.
Sasa kwa nini kuwahi kumshauri mwenzio japo kidogo? Faida ya elimu na hayo mambo ambayo amejiingiza.
Mimi mwanzo nilijaribu kumshauri, lakini kwa inavyoelekea sijui alinielewa. Walitengana kwa muda, lakini baadaye nakuja najua wana mahusiano.
Okay. Basi naomba nisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Naomba unipeleke anakoishi J4.
Nikupeleke? Hapana.
Unamaanisha nini kusema wewe?
Kwa nini?
Kuna vitu nahitaji kujua kuhusu yeye.
Ila sitakufikisha mpaka ile eneo ambapo anapoishi, nitakuelekeza. Nikifika karibu na hapo nitakuelekeza.
Okay, litakuwa jambo baya sana. Na kama kweli utanipeleka, basi nakuahidi zawadi kama shukrani ya kunipeleka na kuhitaji.
Okay, sawa.
Twende sasa.
Haya.
Kaka vipi?
Safi, nakwaje kaka?
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Asante bwana. Samahani.
Bila sana.
Kuna dogo fulani namuulizia mfupi mfupi hivi mweusi.
J4?
Yes, anaitwa J4. Sasa sijui nimemkuta maana nimeelekezwa anaishi mwenyewe wapi.
Alitoka hapa sasa hivi hapa akashika simu kaenda hapo nyuma hivi. Muangalie hapo nyuma waga anakaa hapo nyuma.
Nyuma. Basi shukrani.
Hamna shida kaka. Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu. Hamna shida.
Subiri njoo. Sasa kumbia. Mbona una wasiwasi?
Hapana.
Sasa kwa nini ulikuwa unataka kunikimbia?
Hapana, ni hana. Usijali.
Okay, nisikize kitu kimoja J4. Na mambo kadhaa kidogo nahitaji kuzungumza na wewe. Unampenda Aisha?
Nampenda sana.
Wewe umpendi kama sisi familia yake tunavyompenda. Hasa mimi. Nampenda sana dada yangu. Nampenda kuliko kitu chochote kile kwenye ulimwengu. Napenda kuona faraja yake ya kudumu siku zote. Na huwa sipendi jambo baya limtokee. Yaani namaanisha sasa kuiona huzuni kwenye uso wake. Hivyo basi, kuzungumza hayo, nataka uelewe kitu kimoja.
Mimi binafsi nimeridhia wewe uishi na Aisha.
Kweli?
Isingekuwa kweli nisingetamka maneno haya. Hivyo kama mimi nimeridhia wewe uishi na Aisha, natamani kuona dada yangu anapata furaha, na sitaki kuona kama atakuwa ni mtu wa kuhuzunika, kulia, kutokwa na machozi muda wote. Na isitoshe sisi tuko wawili tu, mimi na yeye. Sasa sijui kitatokea nini kama nitasikia yeye anahuzunika kupata shida akiwa kwako. Sitaki hilo lijitokee.
Sijali kwa hilo.
Sawa, okay. Alafu pia naomba niwiwe radhi kwa yale mambo ambayo yalitokea siku ambayo ulikuwa umefika nyumbani. Naamini sote ni binadamu, inafika kipindi inabidi tuelewane, na kuna baadhi ya vitu tusameane. Nimelitambua kosa langu liko wapi. Nisamehe sana, sikutenda kitu cha kiungwana siku ile.
Usijali shemeji, mimi nimekusamehe.
Okay, nafurahi kusikia.
Kuwa na amani, nimekusamehe sana.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo shemeji yangu.
Sawa.
Na kitu kingine sasa cha msingi, kitu kimoja kwamba endapo kutakuwa na shida yoyote au kuna tatizo lolote, iwe fedha, iwe maneno, au kutaka ushauri kwangu au kwa mama pia, msisite kutoa taarifa. Sawa eh?
Sawa.
Kwamba jambo lolote ambalo linawakabili nyinyi na liko nje ya uwezo wenu, basi itabidi mtoe taarifa na mimi niko radhi kuwasaidia. Sawa eh? Niko bega kwa bega na nyinyi, niko mstari wa mbele kutoa msaada kwa kitu chochote ambacho kinatokea, iwe usiku iwe mchana.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Yaani shemeji, unajua mpaka muda huu siamini.
Itabidi uamini.
Kwa kweli nashukuru sana.
Basi sawa, mimi nafurahi kama utakuwa unanielewa.
Shemeji umenifurahisha sana.
Itabidi uamini tu, maana unajua siku zote binadamu wanapenda uhuru. Sawa eh?
Kweli kabisa.
Na hasa kwenye masuala ya mapenzi. Hivyo nikaona basi hakuna shida, acha tuwape uhuru wenu vijana.
Bali nafurahi sana bwana shemeji. Nafurahi sana.
Haya, hakuna shida.
Yaani nashukuru sana.
Haya, lakini zingatia nilokuambia.
Usijali shemeji kwa hilo.
Haya, hakuna shida, basi mimi nikuache.
Toa hofu kabisa.
Yeah, nikuache.
Nilikuwa nakaa hapa na punga punga upepo hapa nini nacheza cheza simu. Leo ni umenipoa, umenipa wasiwasi nilipokuona tu.
Ondoa wasiwasi bwana.
Basi bwana shemu. Nifanya safari njema. Mimi naenda hivi au hivi.
Mimi naelekea hivi.
Kweli nikusindikiza bwana shemu.
Bwana una vituko sana wewe.
Sasa mwanangu, mimi nina maneno kidogo mama yenu kuambieni. Mimi nimefurahi tena pia nimeshukuru kwa kukutana leo, na vile vile nawatakia wanangu maisha mema kwenye ndoa yenu. Unanisikia? Na vile vile Mwenyezi Mungu awatilieni wepesi katika ndoa yenu.
Ndio mama.
Mzae watoto wema, mzae watoto wenye heshima, na mzae watoto warembo kama mimi bibi yao. Umenielewa watoto wangu? Ushanifahamu? Mwanangu, mume umemtaka mwenyewe. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa sitaki kusikia oh mama sijui nini sijui nini, mimi sitaki. Nakutakieni kila la heri, mkaishi vyema kwenye ndoa yenu. Mwenyezi Mungu awatilie wepesi kwa kila kitu mnachokifanya katika ndoa yenu. Mimi sina mengi ya kuongea, ni hayo tu.
Sawa mama. Mamangu, nashukuru sana kwa ombi langu kunikubalia, kuamini kama mtanikubalia ombi langu. Shemeji yangu, nashukuru sana kwa ombi langu kunikubalia. Naombeni baraka zenu sana.
Mama, nashukuru kwa kunikubalia na kwa kumkubali J4 kuwa mume wangu. Na nakuahidi kwamba tutagombana, tutapendana na ndoa yetu itadumu. Na kaka pia nashukuru kwa kumkubali J4, nakuahidi kwamba tutakuwa tu sawa.
Haya, nawatakia maisha mema.
Haya mama.
Sawa mama.
Na kila la heri kwenye ndoa yenu.
Amina mama.
Sisi tunaona.
Haya.
Haya mama.
Haya, karibuni mwanangu.
Asante sana.
Haya.
Karibu nyumbani.
Mwanangu, wewe ndio nakutegemea mwanangu, wewe ndio mwanaume.
Naam mama.
Sasa hivi kweli mwenzio ana mimba kweli?
Kwa kweli mama, mimi nitekeleza yale ulioniambia. Na nakumbuka kuna siku moja ameondoka chini yake aenda hospitali kwenda kuchukua kinga. Lakini kama ajabu naona mwenzangu mjamzito.
Yaani kujua kumsomesha kote kule kuanzia form 1 mpaka chuo. Imekuwa kabisa nimepoteza kabisa. Sasa leo mwanze kulea mtoto mpaka akue. Inafikiri inakuwaje?
Lakini mama usijali, kama nijifungua ataendelea na masomo kama kawaida. Na mimi pia nitaendelea na masomo. Kwa mama yangu usijali mama.
Sawa, mimi nitafanyaje na ndio makubaliano yenu.
Sawa mama yangu.
Sawa.
My beautifier, you're taking away the shame, you're taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame.
Karibu sana mamangu. Pia samahani mama. Kwa kwenda kwenye chumba cha rafiki yangu hapa. Ili ajisikie kama uko nyumbani. Karibu sana mama.
Sawa. Asante mwanangu, nashukuru. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Ila tu kingine unisamee mimi tu babangu. Kwa sababu hata hivyo nisingeweza kuingia chumbani kwako. Kwa sababu una chumba hiki kimoja. Afadhali ungekuwa na chumba na sebule, mimi ningekuja nyumbani kwako. Ningeingia mpaka sebule. Kwa hiyo baba unisamee mimi, usijali. Usijali sana. Na hata hivyo mila zetu za Kiswahili hizi, yaani ni vibaya sana mama mkwe kuingia chumbani kwa mkwewe. Alafu unashughulika na nini sasa hivi babangu?
Kwa kweli mamangu, kazi zangu kama unavyojua. Kazi yangu mimi kubwa nanunua vyoo.
Sasa.
Nanunua vyoo. Ndio kazi yangu.
Sawa, yote kazi mwanangu, usijali. Yote ni kazi, na ndio maana nilitaka kuwekeza kwa mwanangu. Umeona, ili baadaye nije kusaidiana. Msaidie katika maisha yenu, wewe na familia yako. Ndio maana nikajitahidi sana kuwekeza kimasomo mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, wewe usijali.
Sawa.
Na kingine baba kilicholeta hapa ni hii simu. Itabidi sasa na wewe nikununulie simu kubwa. Napata shida sana kule akipiga simu kule. Si unajua kule Uingereza ni mbali. Akipiga lazima aweke video call muonane. Kwa hiyo itabidi mwanangu nikutafutie simu kubwa ili akipiga kule muongee moja kwa moja muonane.
Sawa, nimekuelewa. Mimi mtoto ananiaje mtoto kule mama?
Ah, mtoto?
Ndio.
Idaya mjukuu wangu wa jambo mzima wa afya.
Kweli mama?
Kweli kabisa. Ajambo ajambo kabisa. Nashukuru kwa hilo.
Mama. Umsaidie mjukuu wako mama yangu.
Nini tena?
Nitamsaidia watu wengine. Mjukuu wako.
Ah, baba. Hapana baba, asante.
Mama, kwa nini?
Asante mwanangu, nashukuru, asante. Asante sana.
Mama.
Hapana mama, baba, asante. Asante. Baki nayo kile baba. Asante sana. Mimi nashukuru. Mimi nimekuletea tu taarifa hizo basi. Asante sana, itakusaidia.
Mama.
Itakusaidia mwanangu, usijali.
Haya mamangu. Alafu ndio umekataa.
Sijakataa baba, itakusaidia wewe hiyo.
Wewe mama.
Itakusaidia. Mimi nashukuru.
Oh, Jesus. Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo